Taji kuona ubaya ubwela, tunahitaji kuona Simba nguvu moja, Simba ye nguvu moja. Wachezaji wa Simba naombeni mjitume, mpambane kama wachezaji, msiishie kula pesa tu, hizo pesa zitalia moyoni mwenu. Oh, yeah. Mimi niko tofauti na mashabiki niko tofauti kwa sababu nataka tuongee mimi na wewe na utaelewa ninachokiongea, na nyewe mtasapoti na mtaelewa tatizo liko wapi.
Ndio, nipe utofauti tuzungumze mimi na wewe hapa.
Utofauti wa kwanza wa Simba, wachezaji wa Simba kama wachezaji wa zamani na wa sasa hivi, kuna kitu kimoja ambacho nashindwa kukielewa.
Kipi hicho?
Ujue wewe kama mwenyeji unatakiwa muelekeze mgeni akija kwako, umwelekeze, umpe maelekezo, sio kuongea naye, umpe maelekezo kwamba hapa mmekuja kwenye hii nyumba, unatakiwa uishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Inaitwa misingi hiyo.
Kama misingi umpe, umeelewa? Unatakiwa umpe misingi ya kumwelewesha kwamba huyu hii issue iko hivi na hivi na hivi na hivi, inawezaje kudominate hivi na hivi na hivi. Simba ilikuwa ina mpira wake hivi na hivi, huwa tuna mpira wetu hivi na hivi na hivi, umeelewa? Ukishatoka hapo sasa, kwa wewe mwenyewe ambaye ni mwenyeji unatakiwa uoneshe mfano kwanza, ili mgeni akija nyumbani kwako aelewe kwamba hapa nina kazi ya kufanya. Simba ilikuwa ni ya yule, ilikuwa zamani. Simba niliyokuwa naijua ilikuwa ni Miquissone kabla hajauzwa, Chama kabla hajauzwa, Boko kwenye ubora wake, Meddie Kagere kwenye ubora wake.
Chama.
Yaani hiyo ndo ilikuwa Simba. Mgaru yuko kwenye ubora wake, ile ndo ilikuwa nini Simba. Na kwenye hiyo Simba ulikuwa unamsikia kiongozi wakati ule Babla ako kwenye mamlaka yake, amesimama Babla kama Babla, alikuwa anafanya majukumu yake ambayo yanaonekana kwamba kweli klabu inafanya nini, inafanya kazi ambayo inaeleweka. Tukija kwa sasa hivi, wewe unacheza ngao ya jamii, unacheza na Yanga. Yanga na players wengi, hapo wale wachezaji wa Yanga ni kama wamevuta ndumu, unaelewa?
Eh?
Kama wamevuta ndumu, yani wale, yani ulishawahi kuona mbwa au nguruwe akiwa anataka chakula, akiwa anataka kula haelewi.
Wanakuwaje?
Mbwa akiwa anataka kula haelewi, anaweza kang'ata hata yule ambaye anamfuga, umeelewa? Yaani mchezaji kuna namna ambavyo unatakiwa uwepo, hata kama unapoteza, lakini isije kuwa kama nini mazoea.
Yaani upambanaji unazungumzia.
We upambanaji na takima yote unaleta Kagoma wa wapi? Si wa Kigoma? Basi si unatumia mizimu ya Kigoma unaroga. Ni kupambana baba, mpira ni kupambana, haina uchawi.
Haina uchawi.
Unatakiwa uoneshe kwamba wewe ni mwanaume. Wewe ukiwa mwanaume lazima upambane. Huwezi ukamtongoza mwanamke. Mwanamke mwenye akili atongozwi kwa maneno mawili. Inabidi uelewe, mwanamke mwenye akili atongozwi kwa maneno mawili au kwa pesa ndogo. Mwanamke mwenye akili anatongozwa kwa mbinu.
Kwa uchungu huu ambao umeusema, mimi nataka nikupe na naamini Bwana Abiudi wewe ni mtu mkweli kabisa, ili uisaidie Simba yako. Wachezaji watatu ambao pale
Moja,
kwamba hajakizi level za Simba.
kuna wachezaji wengi pale Simba.
Ndio wataje
Kuna wachezaji moja au asio mchezaji, umeelewa? Au asio mchezaji, kwa sababu ukiangalia Simba ingekuwa ni timu ambayo ile ya Meddie, ya kina Meddie Kagere, ya kina Chama pale Zanzibar tungebeba lile kombe pale Zanzibar pale tungebeba ile fainali, tungebeba kombe la shirikisho, Simba ingebeba.
kwenye finali.
Hakuna kupepesa hivyo wala nini, tungechukua. Unamchukua Mtare mfupi, Mtare Joshua Mtare mfupi, unampa kombeni na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Hivi uliona namba 6 wale wapumbavu, namba 6 wale Waarabu, unamuelewa Berkane?
Berkane.
Berkane namba 6 wao yule ni hatari. Namba 6 anasukuma mpira mpaka anakuambia, yani anacheza, yani mchezaji mmoja tu ana kiwango cha wachezaji watatu wa Simba.
Do.
Mchezaji huyo mmoja. Timu kama klabu wakae chini, uongozi waseme kwamba tunahitaji hata dirisha dogo, tutoe hela, watu watoe hela, sio kwenda kwenye mkopo, tutoe pesa, tutafute hata mchezaji huyo, kama ni namba 9, namba 9 kweli, utanielewa.
Abiudi, kwa faida ya muda, muda umekwenda sana. Mimi nataka utuachie burudani au freestyle kwa timu yako sasa.
Wachezaji wa Simba, kumbukeni mlivyokuwa mnacheza na Al Ahly ile ya Waarabu mlivyocheza ile.
Eh? Eh?
Kumbuka blaza mwenyewe, fikiria blaza, samani blaza wewe, nakuomba njoo kwa heshima tu. Mimi sitaki kuongea unafiki blaza, zungumza, siongee unafiki.
Naam.
Nimekuita kwa kitu kimoja, niambie blaza, Simba ile ya Al Ahly tunacheza na Al Ahly pale Benjamin Mkapa, umeelewa?
Ndio.
Tunacheza na Al Ahly Benjamin Mkapa na Simba hii, wewe unaona hapa kuna Simba eh?
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu viwili tofauti.
Yaani Simba imepoa tofauti na ile ya mwanzoni. Kiukweli kabisa, yani hata ukimchukua mtoto wa miaka 5 anayefahamu Simba ile ya kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco, timu ina kina Chris Mugalu na Simba hii ni tofauti kabisa. Kiukweli kabisa inasikitisha. Yaani unakaa unaiangalia Simba mpaka unakaa unakuwa bored kabisa. Yaani kiukweli
Kuna Simba yani ile Simba ya fainali tunacheza ile super nani, tunacheza ile
hapana, hapana.
African Football League.
African Football League. Ile ilikuwa ni Simba ambao tunacheza na Al Ahly kwa mara ya kwanza, tukapiga 2-2 hapa Benjamin Mkapa, wale wakarudisha na sisi tukasema hatukubali, natakiwa akikubalike. Ingekuwa ni ile Simba pale Zanzibar pale tungebeba kombe. Uongozi wa Simba watufikirie.
Na mimi nipende kumsaidia Bwana Abiudi kwa Fadlu. Najua kweli nataka nirudi hapo hapo, maana mmejificha kwenye kivuli cha kusema mnajenga timu.
Issue sio kwa Fadlu.
Hamwezi mkawa mnajenga timu kila siku. Na sasa hivi kimeshakuwa kivuli na ndio maana wanatumia kigezo hicho, bado tunajenga timu. Simba haiwezekani unajenga timu misimu miwili. Sijui unanielewa? Timu imefika fainali. Huwezi kuniambia unajenga timu na timu imefika fainali. Hapa cha kufanya nipende kuambia wana Simba, Fadlu kama kocha kashaona nini hapa kuna tatizo.
Hamna kitu.
Fadlu kaomba kiungo, kaomba nini mshambuliaji huyu mmoja.
Mmoja tu.
Yule Jairuti amesema anatoa hela kwa ajili ya mchezaji mmoja. Kama ameweza kutoa hela kwa mchezaji mmoja, Simba kama Simba wafanye tathmini, wanafanyaje kuongezea pesa yao wapate mshambuliaji mzuri ambaye ataenda kuongeza ulingi katika timu yao, ushambuliaji katika timu yao.
Mmoja mzuri.
Haya, nasema labda narudi nikarudi nyuma kwamba tunaenda kwenye kwa Faisal. Walikuwa wanataka labda bilioni 2. Kama Jairuti anatoa bilioni 1, Simba nayo viongozi wao watoe bilioni 1. Wasilete ule utata kwamba wa Simba na Yanga au upinzani wa Simba na Yanga kumpa Yanga bilioni 1. Sawa. Wachukue mtu mzuri ili aje wasaidie katika michuano hii ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kazi inayotokea,
Nipende kusema Simba wasipende kuwalaumu marefa makocha wao, ila kwa sasa hivi kiukweli Simba hakuna chochote.
kazi inayotokea, kazi inayotokea, samani, kazi inayotokea ni moja. Mchezaji ambao Simba tunakuwa tunamtaka, hatujafika kumchukua, watu wameshachukua, wametoa hela. Alafu tunaishia kufichana fichana ule ukweli, tunaishia kufichana ufichana.
Ile ni timu ya familia mzee, kwa hiyo kuna ujanja ujanja mwingi.
Yani licha ya ujanja, watu turudi.
Ujanja mwingi.
Nipe biti, maliza na biti upoze kwanza moyo.
Mimi napigaje biti ndugu yangu, mambo ni
Twende hapo, twende hapo.
Piga biti bwana.
mazito.
Piga biti kidogo.
Piga biti kwanza hapa au
Leta, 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 leta. Leta sasa.
Mpe.
Leta,
Mpe bwana, mpe Abiudi.
Twende, twende, twende.
leta, leta, leta.
Twende nakupa, nakuja nakuja.
Inakuja mzee.
Namsifia na JCM kwanza hapa.
Nitajia hata.
Ili nikupe na msifie JCM.
20.